Mtazamaji, watu wanane wakiwemo wanafunzi sita wa chuo kikuu wamefariki kwenye ajali katika barabara ya Kisii Kilgoris. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo na kuibua majonzi miongoni mwa wazazi ambao waliathirika na vilevile wakazi wa Kisii mapema hii leo. Mwanahabari wetu Fred Moturi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni vigumu kuamini kuwa jinsi mabaki ya gari hili yanavyoonekana, kuna mwanafunzi mmoja kati ya wengine aliyeponea tundu la sindano akiwa na jeraha.
Gari ya wanafunzi ilikuwa nataka kuovertake, alafu ikakutana na hii gari kubwa ikitoka sehemu za Ogembo. Sasa sisi nataka kuritani ndani, ikapata hii gari nyingine ndogo inaifinya. Sasa zikafinyana, ndio maana hii accident ikafanyikana.
Muda tu baada ya ajali, juhudi zilifanywa kupata njia mbadala ya kuwasafirisha majeruhi hospitalini.
Where they passed on, there has been a lot of complaints for quite a long time, because that's a national government road, that there be pumps.
Tulikutana na mamaye mmoja wa wanafunzi waliofariki nyumbani kwake katika eneo la Ogembo. Anasema alikuwa na matumaini makuu kwa mwanawe jina Duncan Nyanaro kwa sababu kila wakati alikuwa akimwahidi kuwa atafanya vyema masomoni chuo kikuu.
My husband likes being in sites and seeing things, so he went. He said, me, I'm going there to see what is happening. But 10 minutes before our son died, he had called him and he told him he was okay.
Katika ajali hii pia kulikuwa na dada wawili waliopoteza maisha yao. Wenyeji pamoja na jamaa ya waliofariki walijawa na huzuni baada ya kutazama miili ya marehemu iliyokuwa imevunjika vibaya.
So when I woke up in the morning and I was trying to pray over and come to look at what has happened over the night, because I knew there was an accident, I was surprised, very much surprised, to learn that one of the children who died was actually my nephew.
Baadhi ya waliofariki walitambuliwa kama Falen Isoe na dadaye Divina Isoe, Duncan Nyanaro, Pauline Nyanchama, Dorothy Nyakerario na mwanamume mmoja aliyetambulika kwa jina moja kama Juma.
And they were in two vehicles, I met to understand, going to attend a party at Magena, a birthday party of their friend. So one vehicle, I think first it went to Magena, so them they're on their way.
Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Kisii na hospitali ya Hema hapa mjini Kisii. Fred Moturi, KTN Leo, Kisii.